Lakini bado pia hapo hapo tunamwona Ibenge ni kati ya makocha ambao ni wazoefu wa kucheza away.
Kabisa.
Ukimfuatilia sana away kudondosha pointi 3 ni mara chache sana. Akiona game siwezi, atataka aondoke na moja.
Kama Ibenge alifuatilia mahojiano ya kwanza ya kocha mpya Sead Ramovic akiwa na klabu yake mpya ya Yanga, atakuwa amepata picha kwamba mchezo huu utakuwa design gani. Naweza nikamkumbusha Ramovic alizungumza wazi kabisa hawezi kuwa na kitu kipya katika siku chache ambazo
Yeah, sure. Alisema siku 6 haziwezi kumfanya kutengeneza kitu kipya.
Siku 6 haziwezi kumtosha.
Lakini tunasema
Kama hazitamtosha kutengeneza kitu kipya, kwamba atakuja na kile cha zamani.
Maana yake atatumia njia ambazo Gamondi alikuwa amezitengeneza kwa miaka miwili. Kwa hiyo
Inawezekana kwa kiasi hicho.
Na
mazingira ya Ibenge yanaweza yakawa mepesi kama akitumia njia zile za Gamondi ambazo alizitumia miaka miwili kumzuia Ramovic na Yanga yake mpya.
Na amesema wazi wazi Ibenge kwamba nilikuwa nimeshasoma mbinu za Gamondi.
Za Gamondi.
Atumie hizo hizo zitamsaidia.
Na tukiongelea anaweza akawa ameongea vile kwa upande wa maandalizi kwamba kuonyesha kitu kikubwa ambacho yeye anacho. Kwa mfano formation ya kuingiza direct ikaadapt kwenye mifumo ya wachezaji ni uongo ndani ya siku 6, gap ni ndogo sana. Lakini mimi naamini anaweza akaweka kitu kipya kwa partnership ya wachezaji. Watu labda tuseme wamezoea kuiona backline akicheza Jobu, akicheza Baka. Akaamua kuswitch, akaanza Mwamnyeto. Backline tunaona Gamondi alikuwa anatumia first number ya Nkane, lakini tusione surprise akacheza mwenye asili ya namba yake Kibwana Shomari. Kwa hiyo tunaona itakuwa ni kitu kile kile, lakini huenda akaenda na asili ya namba za wachezaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema kitu kipya kuingiza ile mifumo yake halisi kwa wachezaji.
Dimbani. Dimbani.